Inna bulughu shahr Ramadhan ni'matun kubra wa minnatil udhma, kujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwangu na kwako kuingia ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ambao tunaishi tunapumua mimi na wewe hivi sasa, ni neema iliyokuwa kubwa sana. Wako waliotangulia mbele ya haki wamo ndani ya matumbo ya makaburi hivi sasa, na wako walioutamani mwezi wa Ramadhani lakini hivi sasa pengine ni wagonjwa, wako mahospitali na huenda wanatembea na wanafanya kazi zao, lakini kutokana na maradhi walopewa na Allah subhanahu wa ta'ala leo hawakubahatika Ramadhani kufunga. Ndio maana Mtume katika hadithi ya Abi Huraira akasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwa hiyo neema hii anaipata yule ambaye mwenye kufunga, lakini funga ya kweli ya imani ya dhati baina yake na Mola wake, na akitarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika masalafi ridwanullahi alaihim amemuuza jaria lah, mtumishi wake, kwa watu kabla ya mwezi wa Ramadhani haujafika. Yule binti ilipofika usiku akaanza kupiga kelele, as-sala as-sala, qumu yarhamukallah, as-sala as-sala, amkeni swala. Watu wanaamka kutoka usingizini, wanamuuliza tala alfajr, alfajiri imechomoza. Wakiangalia majira ni katikati ya usiku. Ana bisa alqaumu antum, ni watu wabaya, hamjui swala alizoswali Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila ni swala za faradhi peke yake, hamjui kwamba kuna qiyamu laili. Siwezi nikaishi na nyinyi. Anakwenda kwa Hasan ibn Saleh, analia, anaambia nirejeshe, nirejeshe katika jamii uliokuwa umeniuza kwao. Hawamjui Mola wao ila ni ndani ya Ramadhani peke yake. Hali yetu hivi sasa, ikiwa swala ya alfajiri Muislamu anaswali saa 2 kwa sababu anataka amke aoge aelekee kazini, lakini swala ya kuamka alfajiri kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni wajibu wake yeye, hilo halimshughulishi. Zama zile ni vile. Hii ndiyo hali yetu.
Elimika na MAHAASIN TV.
وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.